Oh Mungu wa mbinguni, tupe kibali machoni pako. Tunaendelea na vipindi vyetu vya kila siku. Ndugu wasikilizaji mnanifuatilia katika media, basi karibuni tena katika vipindi vyetu vya kila siku mtandaoni. Tuombe. Mungu wa mbinguni, uketie mahali pa juu, tupe kibali machoni pako tunapokwenda kunena habari zako. Baba, nisionekane mimi bali kuonekane wewe, hata wasikilizaji wanaofuatilia katika mitandao, Bwana ukawape nguvu ya kuwahamasisha na wengine ili wapate kusikia maneno yako na wakapate kuponywa katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Ndugu wasikilizaji, leo tunaendelea na vipindi vyetu vile vile vya mtandaoni. Mimi ni yule yule mhubiri wenu, mtumishi wenu, ndugu mhubiri Mngoni, na Mungu atawabariki kama mtaendelea kufuatilia vipindi hivi. Leo tunataka tuzungumze ujumbe unaosema hudumu neema katika maneno yako. Huu ni ujumbe ambao Bwana anataka tuusikie leo, ambao unaosema hudumu neema katika maneno yako. Nini maana yake? Fuatana nami. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Ndugu zangu, Bwana anatuhimiza ama anatueleza juu ya hudumu neema. Nini maana yake hudumu neema? Anazungumza au anatueleza kwamba katika vinywa vyetu yasitoke maneno maovu, bali yale yanayotoka katika vinywa vyetu yawe mwenye kumpendeza yule ambaye atakayelisikia. Na tukisoma haya maneno yanapatikana wapi? Haya maneno yanapatikana katika Waefeso sura ya 4 na mstari wa 29. Tunaendelea. Anasema kwamba mawasiliano, yaani mazungumzo mabaya ni yale ambayo yasiyofaa na mabovu. Haleluya, watu wa Mungu. Neno la Mungu ni faraja. Leo Mungu anatuhimiza sisi. Mungu alivyokuwa mkuu anatueleza kwamba anachotueleza mawasiliano, yaani mazungumzo mabaya ni yale ambayo yasiyofaa na mabovu yasiyostahili mbele za Bwana. Kamwe usikae uruhusu maneno mafu au lugha chafu ovu isiyofaa kupata nafasi kutoka kinywani mwako. Oh, haleluya! Hii ndiyo habari njema. Hili ndilo neno ambalo wengi huwa linatushinda. Unaweza ukashangaa mtu ambaye kinywa chake kimejaa matusi, mtu ambaye kinywa chake kimejaa chuki, huwa unena yale yaliyopo katika moyo wake. Neno moja tusi saba. Tena mwingine unakuta anatanguliza tusi na anasahau jina lako. Mungu anatuambia yasitoke katika vinywa vyetu. Nilifanye, anasema nilifanye. Sikia sasa. Kuna ndugu anatupa ushuhuda hapa. Kwa mfano, kuna ndugu hapa anatupa ushuhuda kwamba yeye alikuwa na tabia ovu, tabia zisizofaa. Lakini anatueleza hapa katika ushuhuda wake, anasema alifanya uamuzi miaka mingi, miaka mingi sana iliyopita kuwa mtu mwenye rehema na neema, yaani mwenye maneno yaliyokolea munyu. Angalia, huu ni ushuhuda wa ndugu ambaye alimpenda Mungu na alikuwa katika vipindi vigumu, tena alikuwa mtu mwovu sana.
Lakini alifanya maamuzi. Hata mimi na wewe leo tunaweza tukafanya maamuzi na Mungu akatusaidia, hata maneno yetu yakawa yamekolea munyu, kama huyu ndugu Mungu alivyomsaidia. Anasema katika kuzungumza kwangu, kuzungumza maneno sahihi pekee. Umeona? Kwa hiyo uamuzi ambaye aliyofanya yeye, alikuwa anazungumza tu kile ambacho anachojisikia kuzungumza. Na pia kuna mahali Petro aliwahi kusema, aliwaambia washirika wake, neno jema lafaa sana kwa wakati unaofaa. Ni vizuri hata ukiwa katika mazungumzo au ukiwa katika mjadala fulani, ni vyema tu ukazungumza kile ambacho kinachostahili kuzungumza kwa wakati ule. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba chemchem moja haiwezi kutoa maji matamu na maji machungu. Angalia, Biblia inatueleza kwamba chemichemi moja haiwezi kutoa maji matamu na nini? Na machungu. Vile vile haya yanapatikana wapi haya maneno? Utasoma Yakobo sura ya 3 na mstari wa 10 mpaka wa 11. Kuzaliwa mara ya pili umetiwa mafuta ili kubariki. Angalia, unapozaliwa mara ya pili kwamba unatiwa mafuta ili kubariki. Tuendelee kwa sababu muda wetu tukaendee mbio kidogo. Maneno yako yanatakiwa na yanapaswa kuwa ya kuinua na kuisha wengine, na sio kuwafedhehesha. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anaendelea kusema kwamba maneno yako yawe ya kuinua na si ya kufedhehesha. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa na maneno mengi, kumbe katika maneno hayo hayo ukawa unaharibu au unamchukiza mwingine. Ndio maana anasema Mungu anatuambia ndiyo iwe ndiyo, na katika wingi wa maneno hayakose yule mwovu. Kwa nini tumruhusu mwovu katika mazungumzo? Mungu atusaidie. Tuendelee. Fanya maamuzi. Na sasa Mungu anatusihi. Mungu anatusihi vipi? Mungu anatusihi, anasema fanya maamuzi kuwa maneno sahihi tu ndiyo yatatoka katika kinywa chako. Kwa hiyo Mungu atubariki sana. Hata pale ambapo unaonekana kuwa unafanya utani, tamka maneno ambayo yanawiana na asili yako ya haki. Oh, haleluya, watu wa Mungu. Haya maneno hata mimi kwa ujumla yananifundisha, kwa ujumla yananifunua vile nilivyo. Kwa Mungu anatuhimiza juu ya kuwa umakini katika maneno yako. Hata kama unafanya utani, Mungu anatuambia, hata kama unafanya utani, basi maneno yako yawe yenye kujenga na sio yenye kubomoa, au kuleta utani usio na maana kwa jambo ambalo lile ambalo linalozungumza kwa wakati ule. Mungu atunusuru sana. Mungu aturehemu. Tujifunze na sisi kusikia maneno ya Mungu, kusikia sauti ya Mungu, hata katika familia, hata katika ndugu, hata katika marafiki. Mungu atusaidie sana. Kwa kuwa muda wangu ni mchache, basi tutaendelea wakati mwingine. Na washukuru sana mnaoendelea kufuatilia vipindi hivi. Ninahitaji komenti zenu, like zenu, ili nami nipate nguvu. Nanyi mnapobarikiwa, hata mimi nabarikiwa. Mimi ni yule yule Mhubiri Mngoni. Ingia hapo mtandaoni YouTube, subscribe @Mhubiri Mngoni, TikTok hiyo hiyo @Mhubiri Mngoni, utapata habari zangu zote hapo. Naweza kunifollow nami nitakufollow. Na Mungu atawabariki sana. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, uketi mahali pa juu palipoinuka, rehema na fadhili zina wewe Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Tunasema asante Bwana kwa wasikilizaji wa jumbe hizi. Baba, nina imani zinawaponya, zinawasaidia. Hata kameramani wangu Mungu msaidie, hata nami nipe afya njema. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema na mapenzi yako yatakuwa matimilifu kwetu. Naomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.